Msemaji wa klabu hiyo, mmetoa ubingwa wa Ramadhani Cup. Kwanza tuambie malengo yenu msimu huu mliyawekeje mpaka mmefanikiwa kulitoa hili taji?
Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kufika tamati ya mashindano haya. Safari imekuwa ndefu, na sisi kama Nyambaya Cargo FC malengo yetu yalikuwa ni walau tutoke kwenye hatua ya makundi, yani tukacheze robo finali. Ndiyo target ambayo tuliwapa wachezaji wetu, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza tunashiriki mashindano haya. Kwa hiyo hatukutaka kuweka malengo makubwa kiasi cha kuwapa mzigo wachezaji wetu. Kwa hiyo tukaweka malengo ya kucheza robo finali, na tuliamini kwa timu tuliyokuwa nayo robo finali ingewezekana kufikia hatua hiyo, na kweli vijana wakacheza wakafika robo finali. Baada ya kufika robo finali, tukawaambia kwamba hatuwadai kitu kwa sababu tayari mmetimiza malengo, lakini tukawaambia kwamba kwenye football kadri unavyo achieve ndivyo unatamani kuachieve zaidi. Kwa hiyo sasa tutoke hapa kwenye robo finali twende tukaitafute finali na ubingwa. Tukaongezea motisha vijana wetu, tukaongezea bonus vijana wetu, tukiwaambia kwamba twende tukapigania ubingwa. Kwenye football moment nzuri huwa zinakuja na kupotea. Inaweza mwaka huu ukasema nimetimiza malengo robo finali, wacha nilegee, alafu miaka mingine inayokuja ukakutana na timu nzuri zaidi ukashindwa kutimiza malengo yako kuchukua ubingwa. Kwa hiyo baada ya kufika robo finali tukajipima, tukajiona kwamba tuna uwezo wa kuchukua hili kombe. Kwa hiyo tukaongeza uwezo na nguvu zaidi, na hatimaye hii leo tumechukua kikombe. Sisi kama Nyambaya Cargo kusema kweli tunalishukuru sana benchi la ufundi likiongezwa na Ken Mkapa, Juma Bomba pamoja na Abeidi Mziba na wengine wote ambao walikuwa kwenye eneo hilo, lakini kwa kipekee kabisa tunawashukuru wachezaji wetu kwa kujitoa. Walianza vibaya mashindano, mechi ya kwanza tukapata sare goli 2-2, lakini baadaye wakaweza ku come up na hatimaye tukaweza kufika fainali na hatimaye kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni safari ndefu ambayo imemalizika kwa Nyambaya Cargo FC kuondoka na furaha na kuchukua ubingwa huu wa Ramadhani Cup 2023, ikiwa ni kwa mara ya kwanza tunashiriki na moja kwa moja tunachukua ubingwa.
Mfungaji bora, golikipa bora, wote hao wametoka kwenu licha ya kuwa mabingwa. Nataka kujua sasa kambi ya Nyambaya Cargo inavunjwa rasmi leo na vijana hao ni wapi ambapo wanakuelekea?
Ya kwanza tunafurahi kuona ya kwamba tumetoa kipa bora, tumetoa mfungaji bora, lakini eneo pekee ambalo tumesikitika ni kushindwa kutoa kocha bora. Na sisi tuliamini tunastahili kutoa kocha bora kwa sababu ndio tumetoa kikombe. Haya ni mashindano ya mpira, bingwa ndiye ambaye amekuwa bora. Kama Ken Mkapa amefanikiwa kuchukua ubingwa, kwa nini asiwe bora? Kwa nini kocha bora awe kocha mwingine tu timu yake ambaye haijacheza hata fainali? Amekuwa ubora kwa kitu gani? Amefanya kitu gani kilichowavutia wanakamati kiasi akawa bora? Ubora ni kuchukua ubingwa. Ken Mkapa wa Nyambaya Cargo amechukua ubingwa, ndiyo kocha bora, ndiyo kocha mwenye mafanikio zaidi kwenye Ramadhani Cup. Kwa nini asiwe bora? Kwa nini ukampe mtu ambaye ameshindwa kufika hata fainali unaenda kumpa ubora? Kwa sisi tunaamini na tunatambua ya kwamba tumechukua tuzo ya kocha bora, tumechukua tuzo ya kipa bora na tumechukua tuzo ya mfungaji bora. Ken Mkapa anastahili kwa 100% kwa sababu ameiwezesha timu yetu kuchukua ubingwa. Lakini yote kwa yote tunawapongeza waandaaji wa mashindano, wamekuwa na mashindano mazuri mazuri sana, yamefanyika kwa ubora wa hali ya juu, kwa standard ya kuvutia sana, yani pure football imeonekana hapa. Nyambaya Cargo Football Club, huu ni mwanzo mpya wa vijana hawa. Sisi tunachokifanya ni kuwafungulia vijana mianya ya kuonekana zaidi. Kwa hiyo tunaamini katika timu yetu hii wapo walioonekana ambao wanakwenda kuvutia timu nyingine kubwa zaidi na hatimaye maisha yao ya mpira yachukue hatua nyingine kubwa zaidi.
Hivi timu yetu Nyambaya ina mpango wa kushiriki katika mashindano mengine?
Ya Nyambaya Cargo na management yake ambapo sasa tutakaa na of course bado hatujavunja rasmi kambi. Ndani ya wiki hii tutakuwa na tafrija fupi ya kuwapongeza wachezaji. Kwa hiyo hapo kwenye tafrija fupi tutaelezea mipango yetu yote sasa kupitia Nyambaya Cargo FC. Lakini kwa sasa kila kitu kinakoma hapa kwa sababu mwisho wa mashindano umeshafika.